Sanaa wajue kwamba sio safari rahisi, ni safari ambayo inapanda shuka nyingi na ni lazima uwe mvumilivu, sio?
Tena inahitaji uvumilivu wa Nabii Ayubu. Si mchezo, si mchezo.
Si mchezo.
Hii sanaa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana, na unahitaji pia kujitolelea. Na usanii una tabia moja, hautaki mambo mengi.
Naam.
Usanii wataka kama ni usanii basi ni usanii peke yake.
Ni usanii peke yake, exactly.
Una wivu sana usanii, sijui kwa nini. Usanii peke yake. Ukishajijenga ndio uanze tena kufanya mambo mengine. Lakini ikiwa unafanya vitu viwili, unafanya usanii na unafanya hii, kimoja lazima kitakuacha. Kimoja lazima kitakuacha. So
Lakini hapo mimi labda ni kucorrect kidogo Saidi, kwa sababu labda ukiwa una uwezo wa kubalance ukaipatia sanaa affection ama attention ambayo inastahili, labda unaweza kufanya kitu chengine ambacho kinaambatana na sanaa yako, right?
Nasema kitu chingine namaanisha, kwa mfano mimi nimeajiriwa mahali.
Okay, in that case ya kwamba umeajiriwa mahali pengine.
Umenielewa? So nimeajiriwa. Sisemi kazi yangu ni yangu, najua vile nitaimanage, naweza kufunga mlango wangu nikafuata nikaenda zangu.
Naam, kweli.
Lakini mimi nimeajiriwa. Nitaondoka pale na siwezi omba ruhusa kila siku.
Changamoto kubwa. Uongo.
Na siku hizi watu wametoa system, mtu anaondoka hapo unaenda miezi mitatu kukaa sehemu mna shoot. Ndani ya miezi mitatu tutasema naomba off ama naomba nini ya miezi mitatu.
Live. Ah, uongo.
Ni urongo. Umeona sasa?
Uongo.
Sasa sanaa ina wivu, inataka yani ina wivu.
Nataka time yako.
Time yako ama una biashara yako wewe mwenyewe ambayo unafanya, utaiweza. Safari ni ndefu, kutoka pale tulipotoka mpaka hapa tulipofikia kulikuwa na changamoto pia katika family. Babangu alikuwa mmoja kati ya watu kuniambia, hebu jaribu kutumia akili, fanya kitu ambacho kitakusaidia katika maisha.
Naam.
Umepoteza muda mwingi sana, una takriban miaka miwili. Wewe wasema tu iko siku, iko siku, iko siku, iko siku, mpaka utakuja kufa hapa ulete shida bure.
Lini?
Tafuta kitu cha maana ambacho kitakusaidia, kitu ambacho kitakujenga. Hii sanaa hakuna mahali ambayo itakupeleka, kwa sababu sisi tushaona waigizaji wengi. Alikuwa akitoa na mifano ya waigizaji wengi ambao wamewaona na hawajafanya lolote katika maisha. Nikawa najaribu kumuelezea kuwa kila mtu ana akili yake, kila mtu pengine ni malipo ambayo anayapata yako duni, ndio maana hawezi kuinvest. Lakini kiukweli sanaa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana mpaka ufikie pale mahali ulipofikia, hususan kwa wakati ambao tulitoka wa nyuma.
Sana. Sana.
Sasa hivi tunaweza sema tumetengenezea watu njia. Kuna watu hata si wasanii, mtu anaonekana tu anachukuliwa mahali anawekwa, na ndio hivyo anafanya, na ndio baadaye anakuja anakuwa msanii.
Yeah. Ni kitu anakifanya mazoea mpaka anakishika kinakuwa kizuri yani.
Kinakuwa anakipenda, anapendana na kile kitu. So unaona sisi kuna watu walitujengea mazingira, lazima tuwaheshimu.
Kabisa.
Umeona kuna vipindi ambavyo ilikuwa tunaona kitambo vilikuwa vinatuvutia.
Kina Tausi.
Kina Tausi, Tahamaki, ilikuwa ni vipindi ambavyo tunaangalia vinatuvutia.
Yeah. Tenzi Hatari.
Penzi, yeah. Wakongwe wanavipata hivyo. Kuna watu ambao kidogo hawajui ya mambo hayo. Ushaona?
Naam, naam.
So unaona kuna vipindi ambavyo vilikuwa vinatuvutia, unaona kipindi kinakuvutia, unakuwa na motisha kusema do, mimi pia hii talent yangu naona naweza kufanya. Ama unaona mwigizaji anaigiza unasema naweza kufanya zaidi ya yule.
Yeah.
Mimi nina tabia moja, huwa napenda kufanya zaidi ya mwenzangu. Napenda kufanya competition. Yaani wewe ukifanya kizuri, hata kama tuko set ukifanya kizuri, nasema ngoja simu yangu ije wewe utanikoma.
Ambao ni uwivu mzuri, uwivu wa kujijenga, sio?
Umeona? Na pia wale watu ambao unakuwa nao karibu ni watu ambao pia wanakusaidia kwenye kukujenga. Mara nyingi wale watu unaofanya nao kazi. Tuseme kama kwa mfano watu wa kwa Moyo. Moyo ilikuwa tunafanya, ilikuwa kila mmoja ukiingia kwa scene watu wote, director yuko, lakini watu waona watu wote wamesimama kando wanaangalia ile scene itakuwa vipi. Ndio mtu angoje scene yake afanye vizuri zaidi ya vile ambavyo nyinyi mmefanya.
Zaidi. Naam.
So ile inajenga, inaonyesha competition. Ndio kile kitu kikawa kizuri, kikafikia pale kilipofikia. Na mpaka sasa sisemi kwa sababu ya nini, na mpaka sasa sijaona yani competition ambayo imejaribu kupelekana na Moyo kufikia pale ilipofikia. Sababu moja ambayo nakwambia hivyo, wasanii walikuwa wamesafishiana nia, wanapendana, wanaishi vizuri.
Naam.
Ushaona?
Hakuna mambo ya unafiki mwingi.
Hakuna mambo ya unafiki mwingi, ushaona? Kwenye wasanii walipo lazima kuna chuchuchuchu, ile uwezi kulikwepa.
Lazima.
Lakini watu walikuwa
Sio katika sanaa tu, mpaka nyumbani mkiishi lazima kutakuwa na mgogoro wa aina fulani vile. Naam.
Yeah. So lakini kulikuwa watu wanapendana. So mahali popote mimi ningependa kuambia wasanii wote kwa ujumla, tupendane na tusipendane kinafiki.
Kupendana kinafiki ni kuwa mimi nimeweka kitu changu, pengine nimeweka kitu changu YouTube, nimekutumia link, lakini hutaangalia. Lakini ukiniona unaniambia, ile kitu nkali, kumbe hata hujaona.
Kali. Lazima tubebane.
Umeona sasa? Sasa wako wengi nao unawakuta ndio wale marafiki zako ambao uko nao hapa kwa hapa.
Naam. Karibu.
Wale ambao unatarajia hapa hawa waking'ang'ana nao kama watu 500. So nina imani kubwa sana viewers wangu watakuwa wamefika 500. Lakini mtu anaona huyu ni like na ana bundles, anaingia neti, anaangalia mambo mengi sana, lakini kuangalia kitu chako haizi kuangalia.
Naam.
So hatuna hiyo love.
Jambo la kusikitisha.
Yeah, hiyo ndio ambayo inaturegesha nyuma. Na kutoka pale tulipotokea mpaka sasa, naweza sema tumeleta mabadiliko makubwa sana. Sisi tulikuta na sisi tukaendeleza.
Naam.
So tumeleta mabadiliko makubwa sana, tumetengeneza platform ambayo ya hao wengine ambao wanakuja inakuwa rahisi wao kuchip in. Wanaingia tu kiurahisi.
Kiurahisi. Hapo hapo nadhani kabla haujanibia swali langu, labda nikuulize. Kulingana na vile ulivyosema kwamba sanaa ilikuwa mahali pazuri na inaendelea kuelekea mahali pazuri zaidi. Je, ni improvement gani ambayo umeiona katika sanaa yetu ya pwani?
Improve ambayo nimeiona, nimeona kuko na competition.
Naam.
Kuna mashindano mazuri sana ambayo mimi yananivutia. Kwa mfano, kuna Pete, kuna Tehanani, kuna Kovu, hivyo baadhi ya vile vipindi vya Mombasa.
Hata mimi. Naam. Maria.
Kuna Maria, ambao Maria producer wa Mombasa bado.
Though producers ni wa Mombasa.
So tunahesabu bado ni chetu.
Bado ni kipindi chetu. Naam.
Umeona?
Naam.
Na pia kuna station nyingine ambazo kuna baadhi ya vipindi vingine pia. KBC pia siku hizi wako na vipindi na ndugu zetu ambao wanafanya bado ni huko huko. So naona competition iko. So competition inamfanya producer ama inamfanya yule boss wa kile kipindi aone hapa mahali kuna competition, azidishe. Kama anahitaji wasanii wazuri atafute wasanii wazuri zaidi. Na kama anahitaji director mzuri wa kudirect kitu chake kikuwe kizuri, anatafuta director mzuri zaidi. Kila mtu anataka kufanya kitu kizuri Mombasa.
Kweli.
Na kila aliyepata ile nafasi hataki kuipoteza, hataki kuiachilia.
Japo zuri.
Umeona?
Naam.
So mimi nikiona Kovu, nikiona Tehanani, nikiona Maria, nikiona hata Selina pia iko na wasanii wetu.
Nyanyarukia sana kina Angela Magio
Umeona? So mimi nikiona Angela yuko pale, nikiona Rojomo yuko pale, na mimi yanijenga kuwa kukitokezea party tu huyu atanitaja.
pale, exactly. Naam.
Ya, mimi yanijenga hivyo. Sijui kwa nini, lakini na feel kwa Pete kukitokezea party tu kuna watu ambao tunajuana, ambao tumetoka nao mbali, ambao tumetoka nao kuanzia chini mpaka kufikia pale walipofikia.
Kweli?
So mimi na feel kukitokezea chochote ambacho yuona mimi naweza kufanya atanichukua niweke pale. So competition iko nzuri ambayo inafanya watu wanafanya mambo mazuri na pia wasanii wanazidi kuwa wazuri kwa sababu kila mtu anataka kufanya kitu kizuri. So competition iko vizuri sana.
Sana.
Na napenda mabadiliko ambayo yanafanyika. Kila mtu ana flavor. Kila mmoja ana flavor yake. Ukienda kwa Pete ina flavor yake.
Ina ladha yake.
Ukienda kwa Kovu ina ladha.
Ina utamu wake.
Umeona? Ukija kwa Tehanani tofauti, hakuna kipindi ambacho kinaoana na kipindi kingine.
Sasa hapo hapo mimi nina swali la kizushi. Labda litakuwa swali la kuchonganisha, lakini liwalo na liwe.
Na.
Katika hivyo vipindi ulivyovitaja, which one is your favorite? Na kwa nini?
Sitaki kukudanganya. Kila mmoja, kila mwamba ngoma huvutia upande wake. Na kizuri ni kizuri tu kipewe sifa.
Kipewe sifa. Sa?
Sawa. Nakueleza hivyo kwa sababu mimi mpaka sasa ni mfuatiliaji wa vipindi. Kwa sababu gani? Nataka kuona vile wenzangu wanavyofanya, nataka kuona mabadiliko ambayo yako katika industry. So lazima niangalie program zetu kwa njia yoyote ile.
Kabisa. Now we have to support one another.
Yeah.
Kivovote.
Na mimi sina kipindi kusema hichi ni changu, hichi si changu. Nikiona Facebook, nikiona wapi, nikiona Instagram, mahali popote na like, na ikiwezekana kucomment. Na kama ipo sababu ya mimi kucomment, nitacomment.
Lazima utacomment.
Siwezi kucomment kila kitu. Eti naona tuna comment, umenielewa?
Hauna hiana. Naam.
Lakini kama umenipa reason ya kucomment, mimi nitacomment. Umeona?
Yeah.
Mpaka sasa bado nasema kila mwamba ngoma huvutia upande wake. Mimi favorite yangu kipindi ambacho napenda ni Tehanani. Si kwa sababu nimefanya, hapana.
Naam, naam.
Kwa sababu kuna wasanii ambao hawajawahi kufanya program nyingine yoyote ile.
Umeelewa?
Kama the likes of kina Ole Karai.
Yeah, watu ambao walifanya pia walifanya kitambo.
Kitambo.
Umeona? So amerudi.
Naam.
Kuna wengine ambao tulikuwa nao, sitaki kutajia majina. Tunakuwa nao mazoezi mpaka unasinywa unasema tu tupoteza time, umeelewa? Yaani tupoteza time.
Naam.
So napenda kuangalia na kipenda kuona improvement yao ambao wako nayo.
Na pia pahali popote ambapo juu pako sawa, chini patakuwa sawa.
Umeona sasa?
Naamini hivyo.
So mpaka wao wenyewe wanakuwa na ile, kuna katika Tehanani nimecheza ikafika mahali kidogo kukawa na mtafaruku, ikawa kama ni marehemu mtarajiwa.
Naam.
Yaani
Ametuibia siri huyu, eh?
umeona? Ni marehemu, yani kama nimekufa vile kulingana na ile story vile ninavyoiona. Lakini kwa love ambayo iko pale, wale wenzangu wakasema, huyu awe hapa bana.
Atakufaje superstar?
Umeona, kwa nini huyu afaje, huyu awe hapa? Ushaona?
Naam, naam.
So bosi wangu pia akasema huyu bana awe hapa. Mwandishi akasema kila mtu katika maisha lazima afe.
Afe, naam.
Umeona? Kila mtu katika maisha lazima afe. Sasa huyu mbona nyinyi mkuwa sasa mwa complain na mimi ndio mwandishi?
Lazima afe.
Umeona? So kukawa na huo mtafaruku. So sijui kama mwandishi mwenyewe atasema bana huyu bwana arudi hapa.
Aliamuaje?
Umeona? So kuna love fulani ambayo iko pale mahali. So pia sisemi kuwa vipindi vingine si vizuri.
Naam.
Ni kama nimekueleza reason yangu ni kuona wale watu ambao walikuwa chini wanainuka vizuri. Wanafanya kazi nzuri.
Utendakazi wa wasanii uko juu.
Unakuwa vizuri, unainuka mpaka mtu unaangalia. Na yote inatokana na nini? Kuchanganya wasanii wakongwe na wasanii ambao ni wageni. Kuchanganya wasanii ambao wanaanza na wasanii ambao wako katika industry.
Naam.
Ushanielewa? So kuna mtu tu umzuri lakini hakubali kazi yako.
Wapo.
Umeona?
Sawa, Saidi, kulingana na muda umetupa kisogo kidogo. Labda ungependa tukimalizia malizia, ungependa kuambia nini mafans wako? Kuwapatia motisha gani waendelee kukupenda, na labda wakikutaka watakupataje?
Kwanza kabisa muwe na subra. Subra ya hali ya juu sana.
Ya hali ya juu
Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nataka kuambia. Kitu cha pili, nidhamu. Kuwa na nidhamu mahali kokote unakoenda, kwa sababu sanaa inahitaji nidhamu. Heshimu mkubwa, heshimu mdogo, sikiliza maoni, yachukue maoni, yafanyie kazi yale unaoambiwa. Chukua yale unaoambiwa, changanya na yako, yafanyie kazi, yatendee haki.
kabisa.
Changamoto ziko nyingi, hususan kwa wanawake.
Naam.
Wanawake mnapoingia katika sanaa, kuna kuwa na kutongozwa kwingi.
Sana. Na lazima ujielewe.
Upewi kazi, pengine mtu atakupenda ndio akupe kazi. Yaani mlale pamoja ndio akupe kazi. Wanawake mnapitia hizo changamoto.
Kubwa kweli.
Wanaume na sisi nasi changamoto zetu pia ziko. Kuna ile simpendi tu, wewe simpendi tu basi. Roho yangu tu iko hivi.
Haijamkubali.
Damu yangu na yake haziingiliani.
Haziendani.
Sasa utaka damu yangu na yako ziendane, tuzaliwa pamoja? Umeona? So kuna vitu kama hivyo. So kikubwa subra, uvumilivu. Safari ni ndefu.
Ndefu sana.
Hakuna shortcut.
Hakuna.
Lazima kila mmoja anakuwa na historia ya kueleza katika maisha yake. So kikubwa wawe wavumilivu, wawe watu wa kuelewa, na inshallah Mwenyezi Mungu atubariki sote na awalete tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja, na Mungu ajalie kuzidi kufunguka.
Amin. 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 Ndivyo tunavyoomba.
Mungu ajalie kuzidi kufunguka.
Amin.
Changamoto iko, na pia sisi sijui siku hizi tujipake mkorogo, maana kila station inataka watu weupe weupe.
Nakwambia weupe weupe, sijui tutajitia shimo gani, lakini patafunguka, neema itakuja kwa sisi tulio weusi bana.
Alafu pia station pia napenda kuwaambia, huu ni ujumbe kwa station. Station za TV, muache kutuletea program kama The Bold. Program ina miaka 10 iko hapo hapo, yaonyeshwa, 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 watu pia wanachoka. Jaribuni kubadilisha ladha, mjaribu kutuchukua sisi na watu wengine, ama mchukue maproducer wengine, mjaribu kubadilisha flavor.
Naam.
Sio kipindi ni hicho, ni hicho kwa hicho, ni hicho kwa hicho, pia kinachosha.
Naam, kweli. Kabisa.
Kinachosha, inakuwa kama news. Kama wakumbuka The Bold tuliangalia sana mpaka watoto wakakua, mpaka kwa watu wazima wakaoa pia.
Kitambo sana.
So tujaribu kubadilisha flavor.
Kweli. Ai. Basi mpenzi wetu mtazamaji, ningependa kukushukuru sana kwa kuwa nasi hadi muda huu. Tulikuwa na mpenzi wako wa moyoni mwako ambaye ni Said Muhsin, na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Reignhood Media. Asanteni. See you next time. We love you.